Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani leo alfajiri kimefanya ukaguzi wa magari kwenye stendi ya mabasi yaendayo mikoani mkoani Tabora, matatu yakizuiwa kuondoka baada ya madereva kubainika kuchezea vidhibiti mwendo vya mabasi hayo. Baada ya ukaguzi huo kukamilika, mrakibu wa polisi Peter Magayane ambaye ndiye kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tabora akatoa onyo kwa madereva wanaochezea vidhibiti mwendo katika mkoa huo.
Tabora. Madereva, narudia. Wewe kama unaona unatoka huko sijui wapi huko, ukiingia mkoa wa Tabora, kabla hujagusa mpakani, kagua kingamuzi chako. Narudia, kagua kingamuzi chako, kwa sababu sitakuwa na simile. Sitakuwa na simile kwa dereva ambaye kingamuzi chake hakifanyi kazi. Unaingia katika mkoa wa Tabora. Jiridhishe unapokuwa mkoa wowote, kagua, hakikisha kwenye stendi yako. Hakuna stendi ya mkoa ambayo haina fundi wa kingamuzi. Kwa hiyo kabla hujaondoka, mwambie fundi wako, nikagulie kingamuzi changu nione kiko sawa. Na ikiwezekana aandike ripoti. Mimi fundi fulani fulani nimekagua kingamuzi cha gari kiko sahihi. Lakini katika hilo msije mkatempa na mafundi wakawaandikia kwa sababu tu ili muweze kuja kwa maovyo yenu. Narudia, unapogundua kuna tatizo lolote usikae nalo kimya. Sikiliza. Sikiliza basi. Unapogundua kwamba, sikiliza, umesema kifaa kinalia lakini hakitumi taarifa. Unapogundua hilo tatizo, maana yake kuna tatizo ambalo wewe huna uwezo wa kulitatua. Wapo wataalamu wenye uwezo wa kufanya nini? Kulitatua. Toa taarifa polisi, toa taarifa LATRA ili walishughulikie. Ukikaa nalo kimya, sisi tutajua kwamba umefanya nini? Unafanya makusudi ili uendelee kwenda kwa mwendo kasi zaidi. Sasa kama mafundi, kwa sababu hivi vingamuzi, ndio maana hapa tulikuwa tunakagua na mafundi waliofunga hivyo vingamuzi. Kampuni zilizofunga vingamuzi zipo ambazo nyie mnazilipa, si ndio? Sasa kama unaona mmeingia mkataba, ule mkataba yeye hautekelezi vizuri, ni lazima uripoti ili usiingie kwenye matatizo, kwa sababu gari itafungiwa ni ya kwako, yeye atakuwa anaendelea na kampuni yake. Kwa hiyo unapotokea kwamba kuna tatizo lolote la mfumo wa kingamuzi, toa taarifa mapema LATRA, toa taarifa polisi mapema, lakini toa taarifa kwa nani? Kwa hiyo kampuni iliyofunga nini kingamuzi chako.
Afisa mnadhimu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania kutoka makao makuu Butusyo Mwambelo amesema ukaguzi huo ulilenga kuangalia usalama magari ikiwemo mikanda pamoja na uimara magari, ambapo amebainisha ukaguzi huo utakuwa endelevu.
Ukituma message itatusaidia kuokoa nini? Kuokoa maisha ya wanadamu. Kwa hiyo tulivyowahi hapa tumekagua magari mengi hasa ya njia ya Mbeya, mikanda pamoja na barabara, lakini hata kama yanaenda rough road lazima yawe na mikanda. Na tumempa siku 3 atengeneze nini? Mikanda. Mikanda mingine ni mifupi, mikanda mingine ni mibovu, lakini magari mengi yanajitahidi yana mikanda. Sasa kuna magari matatu ambayo tumeyakuta VTS haisomi, yani nani mwendo, yani inakatika katika, wengine wamechezea, sielewi, wanasema ni bumps, lakini bahati nzuri tulikuwa na wahusika wenyewe wanaotengeneza. Sasa tumewaambia hizi gari hazitaweza kuondoka mpaka nini watengeneze hivyo vidhibiti mwendo. Maana badala ya kupita 50 anapita 150. Sasa tukiruhusu hizi gari ziondoke ni hatari kwangu mimi na kwako wewe. Hilo lazima tulijue. Ni bora tuondoke saa 5 saa 6, maadamu wana wataalamu wao hapa hapa, watengeneze, tujiridhishe. Mnanielewa eh? Tuwatengeneze tujiridhishe, kwa sababu wapo hapa hapa. Haiwezekaniki gari likaondolewa ambalo halina kidhibiti mwendo. Hili ni kosa la jinai. Na hivi vidhibiti mwendo si kwamba tunaviangalia hapa, kule Dar es Salaam tunaangalia, si hapa wapi, kila mkoa wanaangalia. Kwa hiyo sasa hivi sisi Dar es Salaam tukiangalia, baada ya kuona liko mahali fulani tunampigia ratio wa kule.
Tukimpigia aliye eneo lile wanaanza kufuatilia au hajawahi tokea na tukio. Kwa hiyo sasa magari ambayo hayataondoka mpaka nini wametengeneza hivyo ving'amuzi, hiyo mtatusamehe kidogo, hata kama mtaondoka saa 4, lakini bora uchelewe lakini ufike salama. Kuna gari T 502 ARG AN Classic, naona linatoka wapi hili? Mbeya tu Tabora. Huyu kwanza leseni yake imeisha, pia kingamuzi chake hakisomi. Yaani ukipata tatizo, yani bima haikulipi, leseni imeisha kuanzia tarehe 3. Kwa hiyo akitengeneza kile kingamuzi, mmiliki wa gari atafute dereva mwingine wa kuendesha hilo gari. Kama watasema hawana dereva, basi itabidi SUMATRA aingilie kati, awalishe, afanye nini, si ndio?
LATRA.
LATRA. Awalishe, afanye nini, tutawakabidhi kama watasema hatuna dereva. Tumeelewana wananchi eh? Tumeelewana ndugu zangu? Haya, kuna gari T 101 DJV 401 DJV.
400
Hii ni Ali Saidi, naye kingamuzi ndio kimesoma leo asubuhi, siku 3 hakipo.
Alisai
Yaani wamejua tunakuja ndio katengeneza saa 11. Unaona hiyo? Sasa hii biashara sio nzuri. Yaani umepata taarifa kwamba wanakuja kukagua, sasa manake nini? Unamdanganya nani? Kwa sababu hata ya mwezi wa 7, hata ya mwezi wa pili, mshene tukizumu itaonekana tu. Sasa wewe unajua wanakuja, ndio hapo unaanza kufanya nini? Kupachika saa 10:30 usiku. Na sasa tutaanza kudili na mafundi. Sasa hivi tutaanza kuwahangaikia na mafundi, make wao ndio kazi yao. Wao ndio wanakuja kutempa na madereva. Unaona? Lakini wengine wanasema tumemwambia tajiri, tumemwambia tajiri. Too late. Tunakuja gari T 955 DLP. Hii ni 7.
755
T 755 DLP Capricorn linatoka Tabora kwenda Moshi. Nalo tarehe 11 mpaka tarehe 13 kingamuzi ya kisoma. Leo asubuhi kimesoma.
Na yupo safari siku zote hizo.
Na dereva ni mmoja, wanatakiwa madereva wawili. Sasa ninawaombeni sana madereva. Wewe ukiona kingamuzi hakisomi toa taarifa. Lakini ukikaa kimya unahatarisha maisha yako wewe mwenyewe na familia yako. Kwa hiyo madereva tuwe makini kuangalia leseni pia na kufanya nini? Kama gari lina tatizo toa taarifa kwa nani? Kwa mmiliki wa gari ili aweze kushughulikia. Au kama unamfahamu yule anayetengeneza vingamuzi, mwambie mimi kingamuzi changu kiko hatarishi, kwa sababu utafungiwa leseni, dereva utaenda mahakamani. Ajali zinazidi kwa ajili ya uzembe wa nini? Wa madereva. Na madereva msome.
Hii ni Mwananchi Digital na mimi ni Johnson James.